Salama wapendwa, nina imani mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae mseto. Tumetumia mchele wa kienyeji, maharage mekundu pamoja na nazi. Utaanza kwa kukaanga kitunguu maji kama unavyoona hapo, hakikisha kimelainika tu vizuri. Baada ya hapo utaongeza kitunguu thomu kiasi. Utachanganya vizuri, yani kuhakikisha unapata ile aroma. Baada ya hapo utaanza kuweka viungo. Mimi nimeweka turmeric au manjano, nikaongeza pia garam masala. Kila kitu nilichoweka tumia kijiko kidogo cha chai kutokana na kiasi pia ambacho unapika. Baada ya hapo utaongeza curry powder kiasi. Baada ya curry powder utaweka carrot ambazo umezigrate pamoja na pilipili boga au hoho. Baada ya hapo utaongeza nyanya ambayo umeisaga. Unaweza pia ukaweka ambayo ni nzima, ila hakikisha unaipika ipikike, iive, ilainike vizuri. Utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako vizuri hadi uive na ile shombo ya nyanya itoke. Baada ya hapo utaongeza soy sauce, soy sauce kidogo sana, unaona kama mimi nilivyofanya, yani kama tukipima kwenye kijiko ni kijiko kimoja cha chakula. Baada ya hapo utaongeza maharage yako mekundu ambayo uliyachemsha pembeni kama unavyoona hapo. Utafunika na kuacha ule mchanganyiko na maharage vikaangike vizuri. Kisha utaongeza tui lako la nazi kama hivyo. Sasa hapa kwenye kipimo cha tui inategemea na wingi wa mchele, ni kama tunavyopika wali wa kawaida. Baada ya hapo utakuwa umeshaosha mchele wako, umeuchuja maji, utauweka. Sasa kwa kipimo mimi nilitumia maharage nusu, ila nilibakisha kidogo, na mchele nilitumia mchele nusu. Na kama hukuchemsha maharage yako na chumvi, huu ni wakati maalum wa kuongeza chumvi kiasi. Baada ya hapo funika hadi chakula chako kikauke kama unavyoona hapo katika video. Kikikauka kama hivyo utageuza kiasi. Kisha kama unapikia makaa utapalilia na makaa, kama ni gas kama mimi, funika na parchment paper, acha kama dakika 10 hivi hadi 15 kikauke na kinakuwa tayari kwa kuliwa. Mpendwa, hichi chakula ni kizuri na ni kitamu, hasa kwa wale wapenda viporo. Yaani usiombe hichi chakula kikalala ukakikuta asubuhi ukakinywa na chai ya rangi. Yaani ni unapata ladha ya tofauti kabisa na so satisfying. Kama unapenda hii recipe usisite kujaribu, nina imani hautojutia. Kikubwa kama unaongeza vipimo, basi na viungo utaongeza kulingana na kipimo cha mchele au maharage ambacho unatumia. Pia mpendwa, usisahau kulike, kushare na wapendao, kucomment kama una swali lolote, nitakujibu. Inaweza isiwe kwa wakati, ila kuwa assured kwamba nitakurudia na nitakujibu. Pia usisahau kusubscribe kwa mambo mengine mazuri mengi yanayokuja. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran. Bye.